Mtazamaji wa KTV TZ Online, hapa ni Abeid Amani Karume International Airport, pahala ambapo ndege mbalimbali za kimataifa zinatua hapa, lakini pia zile ndege za kitaifa zinatua hapa pia ambazo zinaenda katika mikoa mbalimbali. Na leo tumefika hapa kuweza kukuonesha namna ambavyo watalii wamekuwa wakiingia siku baada ya siku, na leo ni siku murua kabisa, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Watalii mbalimbali wameingia kupitia katika charter flight mbalimbali, ndege mbalimbali, mashirika mbalimbali ya ndege kwa ajili ya kuja kutalii Zanzibar. Na kama unavyoona nyuma yangu kuna ndege ambazo zimefika hapa muda si mrefu. Mashirika zaidi ya 6 yameingia muda huu mpaka kufikia hivi sasa, lakini bado tunategemea mashirika mengine yatakuja kuingia kwa siku hii ya leo. Ni ndege kubwa na zimetua zikiwa na abiria wengi kweli kweli katika kiwanja hiki cha Abeid Amani Karume International Airport. Mimi ni Sauti Byego, nimekuja hapa kuletea taarifa hii, lakini pia tukawasikilize wahusika wa uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume wana nini la kuzungumza kuhusiana na ujio huu wa watalii, lakini pia katika kipindi hiki ambacho nchi mbalimbali zimekuwa zikipambana na ugonjwa wa corona aina ya COVID-19, lakini pia wamejipangaje kuhakikisha kwamba uwanja huu maambukizi hayaingii, lakini pia hakutokuwa na maambukizi ambayo yanapatikana katika uwanja huu. Wamejipanga vipi wao kama Abeid Amani Karume International Airport? Tukosikie.
Na kama ambavyo leo mmeona Jumamosi namna gani uwanja huu uko bize, abiria umeendelea kuingia na kutoka, na mashirika yale ambayo tumeendelea kuyapokea bado yanaendelea na safari zake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukiangalia robo tatu ya mwaka jana, mwaka 2020, tumeweza kupokea mashirika ambayo yanaleta watalii peke yake zaidi ya mashirika matano. Zungumzia kuna mashirika kama UT Air ambayo sasa hivi imetua na zaidi ya abiria 500, inamaanisha itaondoka na abiria zaidi ya 500. Vile vile kuna mashirika kama Royal Flight imekuja na abiria zaidi ya 300. Kuna mashirika kama Sky Up ya nchini Ukraine na mashirika mengine. Kwa hiyo unaona namna gani uwanja wetu umeendelea kuboresha huduma, na mashirika hayo kuendelea kuja kwake inamaanisha yanaridhishwa na namna gani huduma za viwanja zinavyopatikana. Kwa hiyo hii tuoneshe tu wananchi, leo ni siku moja ya Jumamosi, na kwa bahati mbaya ndege nyingi zimedelay. Kwa hiyo wakati mnawasili nyinyi zilikuwa zinafika kwa mtindo kama tulivyozoea kuona daladala. Inatua hii haifiki dakika mbili, inatua nyingine. Kwetu sisi ni furaha. Kwa kweli tunajivunia na tunaendelea vizuri. Inatuhamasisha kwanza tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Na sisi mara nyingi tunapopokea changamoto mbalimbali huwa tunaendelea kuzifanyia kazi, kwa sababu kama tungeridhika au tungevunjwa moyo na changamoto zinazojitokeza, maana yake hata tungelegalega katika utoaji wa huduma. Mkumbuke kwamba mojawapo ya sababu ambazo zinasababisha mashirika haya makubwa yenye kuaminika duniani kuwasili katika viwanja vya ndege ni huduma bora zinazopatikana katika viwanja hivyo, ikiwemo huduma bora za zimamoto, upatikanaji wa mafuta ya ndege na nyinginezo. Na uzuri ni kwamba viongozi wetu, na tuipongeze serikali yetu ya Zanzibar ambayo inaongozwa na kiongozi wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kweli imeanza vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri. Umeona pale watu wa Wizara ya Afya mlivyokuja mara ya mwisho na leo tofauti. Kama mmeona kuna vifaa vimeongezeka pale, nafikiri mmeona. Na hata utoaji wa huduma wamepata hamasa. Kuna hamasa fulani ambazo tunaziona miongoni mwetu sisi watendaji. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua tahadhari kama ambavyo inaelekezwa na taasisi za afya na taratibu nyingine ambazo zinatakiwa kufuatwa wanapoingia na kutoka wageni.
Naam, huyu ni Bi Murat ambaye anahusika na mahusiano katika uwanja huu wa Abeid Amani Karume International Airport, pahala ambapo ndege zimekuja nyingi kweli kweli kwa siku hii ya leo zikileta watalii hapa Zanzibar, lakini pia kuchukua watalii wengine au watu wengine kutoka hapa kwenda nchi zingine hapa duniani katika muda huu ambao nchi mbalimbali zinapambana na corona, hasa nchi ambazo baadhi yao wamekuwa wakitoka kuja katika bara la Afrika kwa ajili ya kutalii.
I come to Zanzibar because I need learn kite surfing, and I think maybe I can see about Zanzibar maybe New information, maybe a new place. My friends say me about Zanzibar. Zanzibar is the best place now because it all around pandemic and Zanzibar no corona, and Zanzibar is the best place. From people from Moscow, it's the best.
Sisi kama KTV tumekuja kuonesha namna ambavyo watalii wamekuwa wakiingia kwa wingi kwelikweli kuhakikisha kwamba wanakuja kutalii, lakini pia pato la taifa na la mtu mmoja mmoja linaongezeka kupitia watalii hawa ambao wanakuja Tanzania kwa ajili ya kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii ikiwemo hapa Zanzibar. Mimi ni Sauti Byego, nyuma ya kamera nilikuwa na Abdallah Dula au Abdallah Juma kukuletea taarifa hii moja kwa moja kutokea mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja, Zanzibar, Tanzania.